Maafisa wa polisi mjini Kakamega wamefanikiwa kumnasa mshukiwa mmoja, baba wa watoto watano. Na kama anavyotuarifu Brenda Wawire, bwana huyo anashukiwa kuwaangamiza ama kuwaua mtoto wake na mkewe huko Kakamega.
Kulingana na majirani, mshukiwa huyo wa mauaji ya kinyama kwa jina Meshack Mhobe mwenye umri wa miaka 41 amekuwa mwenye mazoea ya kutoa vitisho kwa mkewe mwenye umri wa miaka 27, ugomvi wa mara kwa mara kati ya wawili hao ukiripotiwa.
Huyu mtoto akakuja kwa nyumba yangu asubuhi, akaniita akaniambia, "Mama Michelle, kuja uone kitu imefanyika kwetu kikubwa sana." Nikamwambia, "Kitu gani Anje? Kwani uliamka kwa nyumba mahali penye ulikuwa umelala?" Juu alikuwa amelala kwa nyumba yangu. Na nikakuja na yeye akanishika mkono akajaribu kunivuruta, nikasema mimi nimeogopa, siwezi enda kwa nyumba yenu, baba yenu atanipata atanimalizia huko. Na akanivuruta akainsist, na nilikuwa na taa. Na nikaenda nikamulika, ndio nikapata huyo mama amekufa na ako na mtoto. Nilikuwa nafikiri huyo mtoto amekufa. Sasa venye alikaa na nikapata huyo mtoto bado anapumua. Na tukamtoa hapo tukamleta nje. Kumleta nje tukapata amekatwa hapa panga kubwa, lakini mamake amefariki tayari.
Inadaiwa chanzo cha mauaji haya ni kutokana na hatua ya mkewe kuripoti visa vya mshukiwa kuwanajisi watoto wake wasichana, visa vilivyokuwa tayari vimeanza kuchunguzwa.
Hii maneno ya huyu kijana, hata tukimpata saa hii, hata mimi nikimpata saa hii, vile jamani, nimeona vile ameua huyu mtoto wa mwenzangu. Huyu kijana amejimbia huyu msichana kaburi. Kaburi iko hapo hapo nyuma. Alikuwa ametayarisha kumzika. Tuseme nini jamani? Ameua bibi, ameua mtoto. Amewacha watoto wengine mayatima. Hao watoto mara tunasikia anawachukua. Alichukua hao watoto jana amewarebu. Wananchi, tufanye nini kwa serikali ya Ruto?
Mshukiwa huyo ambaye ni mtumizi wa dawa za kulevya anadaiwa kupanda bangi shambani mwake, kidole cha lawama kikinyoshewa maafisa wa polisi na chifu wa eneo hilo kwa kupewa hongo na kuyafumbia macho visa vya mshukiwa huyo.
Ametusumbua kwa muda. Kazi yake ni pangi na pombe. Hata huwa anapatia watoto pangi, anakuja nayo kwa shule. Tena mimi ni chairman wa shule. Tumeshika huyu kijana tukipeleka police station, anawachiliwa anakuja. Amekata kichwa kama ng'ombe totally. Ameponda ponda. Na huyu ni bibi yake, amezaa naye watoto. Tumeshangaa. Tena amekata hata na mtoto.
Kina mama viongozi kaunti ya Kakamega walifika katika hifadhi ya maiti kuomboleza na familia mwenda zake na wameitaka serikali kuongeza adhabu ya visa vya aina hii. Brenda Wawire, West TV, kutoka wadi ya Butsotso ya Kati, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega.